Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Kamishina wa Polisi Thobias Andengenye amewaagiza wakuu wa wilaya zinazohifadhi wakimbizi na zilizopo mipakani kuhakikisha ulinzi na usalama unazidi kuimarishwa ili kukabiliana na matukio ya uhalifu yaliyopo. Amezungumza hayo katika hafla ya kuapishwa wakuu wa wilaya wapya mkoani hapa katika wilaya ya Kakonko, Kibondo, Kasulu na Kigoma pamoja na Uvinza baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Juni 19.
Waheshimiwa wakuu wa wilaya, nianze na swala la ulinzi na usalama. Katika wilaya zetu tunao wajibu wa kuendelea kusimamia swala la ulinzi na usalama. Vikao vya kamati za ulinzi na usalama katika ngazi za vijiji na kata havina uratibu mzuri katika baadhi ya maeneo. Wakuu wa wilaya, mnayo dhamana kubwa sasa ya kuhakikisha vikao hivyo vinaratibiwa vizuri, na pale ambapo kamati zitaonekana kutokuwa hai, basi jitihada za makusudi zifanywe ili kuzifufua kamati hizo ziweze kufanya au kutimiza malengo ya kuimarisha ulinzi na usalama kwa wananchi wetu. Maeneo mengi ya mipaka ya kimataifa kwa mkoa wa Kigoma yamekuwa yakitumika kama vipenyo kwa wageni wasiotaka kufuata sheria. Miongoni mwa athari za wazi za jambo hilo ni uwepo wa wahamiaji haramu ambao huingia kupitia njia zisizo rasmi au njia za panya. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, ninawasihi kwenda kushirikiana na kamati za usalama za wilaya ili kuweka udhibiti katika vipenyo vyote vilivyopo katika maeneo mbalimbali ili wahamiaji haramu waweze kudhibitiwa ipasavyo. Kwa wilaya zenye wakimbizi walio makambini, ni rai yangu kuona kwamba sote tunaenda kuhakikisha wakimbizi hao hawatoki kwenye makambi yao bila sababu za msingi na nje ya utaratibu. Wakuu wa wilaya, mkashirikiana na idara ya uhamiaji kudhibiti wahamiaji haramu, lakini pia kuhakikisha wakimbizi wanaendelea kukaa kwenye maeneo ambayo yameainishwa.
Masuala ya kiulinzi huku mpakani kwa kweli ni changamoto kubwa, nafikiri sote ni mashahidi, yanasababisha wakimbizi haramu kuja upande wetu wa Tanzania, lakini pia na kufanya mambo ambayo sio ya kisheria kwa maana ya uhalifu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutajitahidi kwa kushirikiana pamoja na wananchi wa Kakonko kuweza kusaidizana ili kutatua tatizo hilo. Kipaumbele cha kwanza ni swala la ulinzi, kwa sababu bila ulinzi hakuna kitu ambacho kitaendelea. Ukisha kuwa hakuna amani, hakuna mtu anaweza kukaa chini na kushughulika na masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo bila ulinzi hakuna kitu chochote kinaendelea. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni swala la ulinzi, lakini pia na kuangalia miundombinu mbalimbali ambayo inatuzunguka katika maeneo yetu kama barabara, kama alivyoeleza mkuu wa mkoa na vitu vingine, pamoja na masuala ya elimu. Yote tutayazingatia.
Mimi kwanza kwa jina naitwa Kanali Isaac Anthony Mwakisu, ni mkuu wa wilaya wa Kasulu. Kuhusiana na swala la ulinzi na usalama wa Kasulu, kwa sababu ndio naenda kuripoti na kwenda kuangalia, naomba mnipe muda ili niende nikaangalie mipaka na sehemu ambayo inatakiwa kuitekeleza, then nitatekeleza maagizo kama yalivyotolewa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo niko tayari, naamini mimi ni mtu wa ulinzi, naamini kwamba ili nchi iweze kukaa sawasawa na ili iweze kuendelea katika tija ya maendeleo, ulinzi na usalama ni namba 1. Kipaumbele changu nitakachoanza nacho kwa wilaya ya Kasulu kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, cha kwanza kwanza ni lazima nitembelee maeneo yangu, maeneo yote ambayo yanatakiwa ni yajue, hasa mipakani na sehemu zingine ambazo zina changamoto za namna hiyo. Then baada ya hapo nitaanza kutekeleza yale ambayo tulikuwa tumeagizwa kadiri ya hali nitakavyokuwa naiona. Watumaini kwamba mkuu wa wilaya mpya amekuja na moli mpya, jacked up, niko tayari kwa kazi na kazi iendelee.
Naitwa Hanafi Hassan Msabaha, ni mkuu wa wilaya ya Uvinza. Kimsingi kwa sababu tumesha hapa sasa tunaenda kufanya kazi, na kazi tunazoenda kuanza nazo ni yale maelekezo ambayo ameyatoa mkuu wa mkoa kwenye hotuba yake, ambayo kimsingi ndio kazi zenyewe hizo, ikiwemo hilo unalolisema la hati zenye mashaka. Hati zenye mashaka maana yake ni kwamba mapato na matumizi hayajakaa sawa sawa. Kwa hiyo pamoja na bajeti hiyo zilizopita ambazo zilikuwa na hizo hati zenye mashaka, sasa tunaweza kujipanga upya sasa kuhakikisha kwamba mapato yanasimamiwa vizuri, lakini matumizi pia yanasimamiwa vizuri ili Tutoke hapo sasa tuwe na hati safi. Nadhani hayo ndio ya msingi. Kimsingi tutaenda kujitahidi, tutaenda kupambana, tutaenda kufikiria kila aina ya njia, na bahati nzuri sisi ni vijana, tunaweza tukapambana, tukafanya kazi usiku, mchana. Kwa hiyo nadhani tutapambana na hayo mazingira kuhakikisha kwamba shughuli zote zinaenda vizuri tu. Of course tutegemee mabadiliko, na niwaombe na wenzangu ambao wapo Uvinza, watumishi wote wa serikali wajiandae kisaikolojia kwamba tunaenda kufanya kazi, lazima mabadiliko yapatikane, kwa sababu tukifanya kazi bila kuonyesha mabadiliko, bila kuacha legacy, maana tutakuwa hatujamtendea haki Mheshimiwa Rais ambaye ametupa nafasi hizi. Lazima kuwepo na mabadiliko, ndio tutaona kwamba kweli watu tunafanya kazi.
Hii ni ripoti ya Ali Dreams TZA, Ayo TV, Kigoma.